Hey guys, leo tumerudi tena tukutane kwanza pale YouTube. Kuna video tuna upload leo. Ukiangalia kule nyuma kuna wazee wanafanya concrete gutter. Hii gutter, kitu ya kwanza, hii nyumba sio mimi nimetoa chini. Hii nyumba nimekuja kuchukulia pale kwa gutter beam. Wenye walikuwa wanatengeneza hii gutter beam walikuwa wametengeneza vibaya. Na ukiangalia pale level, hiyo gutter imeenda na level moja round, ni 700 yote round. Kwa hivyo ni kitu yote imetoshana. Hata vijana wangu wale tulikuwa tunafanya plastering walikuwa wanasema, "Ah boss, hii gutter imetoka vizuri, zile zingine tunaendanga kule zinatusumbua sana, tunakuanga na wakati mgumu." So kitu ya kwanza kama pale kabla, kama unataka kutengenezewa concrete gutter, ukimaliza kujenga nyumba yako, kabla concrete gutter tunakujanga kukorogea pamoja na rinto. Usikoroge nyumba yako rinto ama contractor pale akuambia, mafundi akuambia pale kwanza tukoroge rinto ndio concrete gutter ikuje korogewe baadaye. Hapana, hii tunakorogea na pamoja na rinto. So concrete gutter inakuanga imeshikana pamoja na rinto. Ukiangalia hapa tuko Kajiado karibu na Naisula. Naona Naisula International iko kule. So ukiangalia pale ndio tumeanza molding kwa gutter beam. Kitu ya kwanza, mi kazi yangu hata naambianga watu mi natakanga kazi safi. Ukiangalia pale nyumba bado haijawekwa roofing. Kuna mtu mwingine pale unaweza kuwa na swali unauliza, mbona hii nyumba haijawekwa roofing na umeanza concrete gutter? Inatakanga hivyo cause kitu ya kwanza ukiangalia hata zile nyumba zote nimeweka hapo YouTube, nimeposti pale Facebook, unapata mabati, mi sichafui mabati cause kuna nyumba tulifanya huko Ukunda ilikuwa imeisha, ukiangalia tulikuwa tumefunika hiyo mabati yote isinguze simiti hata kidogo, cause mi natakanga kazi yangu safi. So tunarudi hapa nyuma pale sasa, ile gutter yote itakuwa molded. Hiyo gutter nimesema ni 700, si 700 meters, ni 700. So hiyo yote itakuwa decorated by Prezzo Logistic Mouldings, na mambo itakuwa iko sawa. Hii gutter ukiangalia ni 3 feet na yote nitakuwa nimeidecorate na itatoka vizuri sana, itatoka vizuri sana kabisa. So nimeanza step 1. Step 1 ni hapo juu, ndio kesho nikuje step 2 nimalize yote ikuwe decorated na mambo iko sawa. Niliwaambia hii yangu ni talent, si kusomea hii kazi. Kitu ya kwanza, hii ni talent kutoka kwa Mungu. Na kuna mtu ako pale ako na talent, na anasema mbona talent yangu haijai shine, haijai ng'aa? Hapana, mambo ni polepole. Watu wengi ile unakujanga unapata watu wako na talent tofauti tofauti na iwezi wasaidia cause wana give up mapema. Usi give up kama uko pale uko na talent. Hii kazi yangu nilianza nikiwa mtoto mdogo na bado nang'ang'ana nayo hii talent yangu, na saa hii imeanza kusaidia watu, inasaidia clients wangu pale diaspora. So hapa tuko Kajiado, kama uko pale diaspora na una watch hii video, hapa ni Naisula na kazi iko sawa. So hii nyumba tukimaliza tutakuwa tunawaletea. Nimerudi tena, ilikuwa imetengenezwa vibaya, lakini mambo iko sawa, clients ameridhika. Mimi kazi yangu ananitumia kila kitu, nanunua material, nanunua, namnunulia material, namtumia receipt. Ile receipt imetolewa kwa kompyuta, si ati mtu anaenda anaandika receipt anakutumia. Hapana, mi sikulangi pesa yako, mi siwezi kula jasho ya mtu, mi nakulanga ile yangu nimefanya kazi, ndio Mungu aibariki. Kama uko diaspora na wale wote tumewafanyia kazi, najua anaweza toa ushuhuda, tunapelekana vizuri. Hakuna siku moja mi nishaikosana na client na tunasonga mbele pamoja. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele, zidi kutuongoza wana team Prezzo, na sisi tuko ready, clients wangu wa diaspora, tuwafanyie kazi safi. Kama uko kule we ukiona kazi, hata kama nyumba yako imepakwa rangi, nyumba yako umepanda nyasi, nyumba yako umeweka vioo, umemaliza kila kitu, usiseme na haijawahi wekwa mouldings. Hapana, tunaweka kila kitu na tunarudi tunaipaint vizuri. Sisi hatuchafui madirisha yako, hatuchafui compound yako, inabaki pale pale, na tunarudi tena tuna paint nyumba yako inatoka vizuri. So hapa tuko maeneo ya Kajiado na Hii gutter beam nataka kumaliza hii wiki. Ukiangalia pale niko na mafundi nane na watu wanane wa mkono, ni 16 guys pale Team Prezzo, na tunang'ang'ana. Kesho nataka niingie side za Narok, kuna kitu nataka kuona kule, na bado natakikana side za Ukunda, kuna kitu nataka kuona pale. Clients wangu wa Kisii bado nakuja this week, nitakuja. Hata uko pale usiseme watu wako tight, wako busy. Hapana, tunawafikia kila mahali, tunawafikia kila mahali na tunawafanyia kazi mzuri. Ingia hapo kwanza usubscribe my channel, ndio nikiposti video zangu unaangalia. Hii ni kazi mzuri by the way. Kazi ya mjengo, watu walikuwa wanasema kitambo watu wa mjengo hawa respect watu wa mjengo, watu wa mjengo hawajaisoma. Hapana, hii ni talent. Kama sio sisi hamwezi kaa kwa hizo manyumba. Mungu mbele. So tuzidi kusonga mbele pamoja na kazi itatoka vizuri. Ndio nimeanza mi nimesema wacha ni upload hii video pale YouTube nikianza, ndio watu wasikuje wakasema hii nyumba ni photocopy, hii nyumba sijui amedownload. Hapana, nitakuwa nawapeleka cause mi ndio hii nyumba yote iko kwa akili venye itakuja kuchomoka, hizo madirisha, pillars, kila kitu, mpaka floor bed, flower pot, mpaka hii perimeter wall pattern zake ziko kwa hii akili. Hata ukiniamsha mi saa 8 ya usiku na kuchorea venye itakuwa, lakini hatuchorangi kwa kitabu, si tunachora hapa sasa inaonekana. Na niliwaambia ukiona watu wawili watatu wakisema, wakiangalia kazi yako, wa like na wa comment, wakisema hiyo ni kazi mzuri, tunafanya kazi mzuri na Mungu azidi kutuinua na tunasonga mbele na nyinyi, na kazi yetu ni countrywide. Hata tuiteni huko Mariakani, tuiteni wapi, tuiteni Mombasa, hata tuiteni Amerika, si tutakuja. Tunaenda kila mahali, tunatembea kila mahali, na kazi yetu tunafanyia kutoka mkulima mdogo, mkulima mkubwa. Sisi hatuchagui, bora tufanye kazi. Kwa mahali hata umefanya choo umeacha jina pale, ukienda pale umefanya nyumba nini umeacha jina pale. Mungu azidi kutuongoza na msubscribe my channel. Ingia pale Facebook unajiita Prezzo Logistic Mouldings hapo, ingia hapo unifollow. Niko pale TikTok najiita Prezzo Logistic Mouldings, ingia hapo unifollow. Na bado niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings, na kazi yangu ni safi na ni kazi mzuri. I have 28 years nafanya kazi mzuri. Mungu alinibariki nikiwa mdogo sana, na ni talent yangu Mungu ameniinua, lakini naona jinsi ya Mungu kuniinua hivyo juu hii kazi yangu naitolea tithe na nafanya kazi na napenda kufanyia Mungu kazi, na mi sijai kosana na mtu. Ukiona mi sijai, tangu nianze kazi ya modi sijai kosana na client hata mmoja nikamwachia kazi yake, mimi sijawahi, na wamalizianga kazi yao vizuri. Na kuna watu wengi huku kwa mitandao unapata tu wanachukua picha zangu wanaposti kule, wanasema ni kazi zao. So kile kitu mi naweza waambia wenye mnaposti picha za watu, mi tangu nianze kazi ya modi sijai posti picha ya mtu, mi naposti ile kazi yangu nafanya. Hakuna haja uposti picha ya mtu ukija kupatiwa ile kazi ikushinde kufanya. Posti ile kazi umefanya. Lakini mi sina shida, nasema congratulations cause ukiona watu Kenya mzima wakiposti picha zako, unajua we ndio the best molder, na wanazidi tu kukuinua na wanazidi kuinua kazi yako. Wasipoposti kazi yangu hawawezi inuka. Mi sina shida na nyinyi. Mungu mbele, tutazidi pamoja. Kenya ni kubwa, mi siwezi maliza hii kazi ya mjengo. Hii Kenya ni kubwa, hata nikipatiwa hizi nyumba zote na still watu wanajenga, hata watoto wetu watakuja wajenge. So tuzidi, watu wa Mondi, tuache mambo mingi, tupendane, watu wa mjengo tupendane. Ukisikia kazi ya Mondi unaniita, nikisikia kazi yenye unafanya mi nawaitia. Sina chuki na watu. Mungu ndio alituleta kwa industry, tunafaa tukue kitu moja, tushirikiane pamoja, tufanye kazi moja. Bye bye, tunawapenda sana.